Ndugu zangu, mimi pia ni miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Suleiman Amran Kilemile. Miaka 2000 alipokuwa msikiti wa Chihota pale, hasa alipokuwa akishirikiana na shekhe wetu Muharram Juma Doga katika somo la tafsir, ambapo walikuwa wana uwezo wa kuchukua masiku na mawiki kuchambua tu Bismillahir Rahmanir Rahim. Nami nilikuwa ni miongoni mwa wahudhuriaji. Wapo wanaokumbuka na pengine wengi hawakumbuki kwa sababu pengine miaka hiyo sikufahamika kama nilivyofahamika hivi sasa. Ndugu zangu, kifo cha Sheikh Suleiman Amran Kilemile ni dalili katika dalili za Kiyama. Hayo siyasemi mimi, bali anayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari. Sehemu ya hadithi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an min al-ibad. Na katika riwaya nyingine anasema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma yantazi'uhu min suduri al-ulama innama yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Hakika ya Allah, miongoni mwa dalili za kiyama ni kuchukua na kunyanyua na kuchukua ilmu, na hachukui ilmu kwa kuiondoa katika vifua vya maulama, bali kuchukua kwake ilmu Allah hapa ardhini na duniani ni katika kuwachukua maulama. Ni nani asiyetambua ya kuwa Sheikh Suleiman Amran Kilemile ni alim katika maulama? Qalu ata'rifuna alfata qulna lahum wa hal yakhfa alqamar. Sheikh Suleiman Amran Kilemile ni zaidi ya nyota katika Afrika hii. Hakika pigo ni kubwa mno, bali naweza nikasema ya kuwa wa kullama mata alimun min ulamaina la yumla'u makanu, kila atakapofariki mwana wa chuoni bingwa kama Sheikh Suleiman Amran Kilemile ni vigumu mno kuziba pengo lake. Ndugu zangu, hatuna la kusema ila tutasema kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipofiwa na kipenzi chake mtoto wake Ibrahim, akasema innal aina latadma wa innal qalba la yahzun wa inna lifaraqika ya Ibrahimu la mahzunun. Nasi tuseme ya kuwa hakika ya jicho linatoa machozi na moyo imehuzunika, na hakika kutuacha kwako shekhe wetu sisi tumehuzunika. Wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, na wala hatutosema illa kile ambacho kitamridhisha Mola wetu. Nitumie fursa hii kutoa pole kwa vijana wote, wanafunzi wote wa Sheikh, lakini waumini wa msikiti huu. Mtaanza kujua haqiqatul amri hivi karibuni. Hakika taa kubwa, taa kubwa katika taa za msikiti huu ndugu zangu imekwisha zimika. Naam, inkasara albabu wantafa assiraju, mlango umevunjika na taa imezimika, na tutahisi bila ya shaka kabisa uwepo wa shekhe wetu Suleiman Amran Kilemile. Shekhe miongoni mwa mambo aliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, licha ya kuwa alim, lakini Allah alimpa ufasaha wa hali ya juu. Alimpa kile kinachoitwa kasbul qulub wal uyun. Alikuwa na uwezo wa kuteka mioyo ya watu, macho ya watu, masikio ya watu. Shekhe akizungumza Kiarabu, Waarabu wenyewe hawaoni ndani, ndugu zangu. Shekhe Allah alimjalia si Kiarabu tu na Kiingereza na lugha mbalimbali. Hivyo Nitoe pongezi kwa wanawachuoni waliomchagua kuwa raisu hayati ulamai huna katika nchi yetu. Alikuwa na haki zote ya kuwa raisi wa baraza la maulama, hayatu alulama hapa Tanzania. Na niwape pole vile vile hayatu alulama kwa kifo hichi na kwa pigo hili ambalo tumelipata sote, na na hakika mtapata tabu sana maulama wetu katika kuziba pengo la Sheikh Suleiman Amran Kilemile. Kama kiatu saizi yake ni ile ile, sidhani kama kuna mtu anaweza kuvaa kiatu chake. Waislam, sina la kusema zaidi ya hayo, kwa kumalizia tu kwamba mimi binafsi kwa namna moja ama nyingine nimeathirika, kwa sababu Sheikh alikuwa ni marji katika marajii zangu. Ninapokwama katika masala yoyote nilikuwa nikimpigia simu. Hata kina Sheikh Hafidh hapa ni mashahidi, akiwa hapokei simu najua ratiba zake, anapatikana hapa kuanzia alasiri mpaka saa ngapi akifundisha darasa mbalimbali. Licha ya majukumu yake mengi, licha ya kuwa alikuwa mgonjwa maskini anasumbuliwa na kisukari, licha ya kuwa amehama hapa Tandika, amehamia Kimara, darasa lake hajapatapo kuliacha. Baada salati aljum'a kila siku anapitia mlango huu, na wallahi nimefunga na nimo ndani ya Ramadhan. Ninapokuwa sina khutba pale Masjidul Ihsan Vetenari, msikiti wangu kwa zaidi ya asilimia 99 ambao nilikuwa nikiswali ni msikiti huu wa Sheikh Suleiman Amran Kilemile, ili nami kama mwanafunzi nipate kufaidika na shekhe wetu huyu. Ndugu zangu, alikuwa ni marji katika maraji zetu, yeye na Sheikh Muharram Juma Doga. Sheikh wetu Taha Suleiman Bane naye ni shahidi. Mara kadhaa nikikwama kama mwanafunzi wao nawapigia simu. Lakini leo kama nilikuwa na vigogo nguzo kadhaa ambao nilikuwa nikiwategemea katika masaili ya kiilmu, nguzo moja kubwa kabisa tena imara imekwisha dondoka. Namuomba Rahman alladhi allama alquran amweke Sheikh Kilemile pepo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahi law asha al-fata fi umrihi ألفا من الأعوام مالك أمره متنعما فيها بكل لذيذة متلذذا فيها بسكنى قصره لا يعتريه الهم طول حياته كلا ولا ترد الهموم بباله ما كان ذلك كله في أن يفي فيها بأول ليلة في قبره. اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة، اللهم ارزقه الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.